Kiumbe ambaye hueleweki kama utakuwepo, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kudra yake na uwezo wake akakutengeneza na ukawa tayari umekuwa mtu na umekuwa kiumbe ambaye baada ya kukutengeneza, baada ya kushukuru Mwenyezi Mungu kwa uumbaji wake, umegeuka na kuwa wewe wa kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe imani na yakini juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, mwili wa mwanadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuweka nyama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huu mwili wa mwanadamu akaufanya kuwa na viungio 360. Katika mwili wako mwanadamu kuna viungio viko 360. Unaweza kukunja kidole, unaweza kukunja mguu, ukageuza kichwa, kiuno kikakunjika, ukakaa mkao wa hivi, ukageuka hivi. Hii yote ni katika fadhila yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaweza ukajinyoosha, ukalala, ukakumbatia, ukatengeneza, ukasoma. Hii yote ni katika uumbaji wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia katika mwili wako mwanadamu alikamilika, alikuwa yuko sawasawa katika mwili wake, ana maeneo 10 ya wazi, milango 10. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaweka masikio mawili kama milango. Haya masikio mawili ni milango miwili. Kisha akaweka macho mawili, milango miwili. Kisha akakuwekea milango miwili ya pua, hii ni milango miwili. Kisha akakuwekea mdomo wa juu na wa chini kwa ajili ya kula na kuvuta hewa. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka katika mwili kiwiliwili chako milango miwili ya kutoa ule uchafu ambao pengine umekula chakula halafu mzuri akigeuza kuwa uchafu. Huyo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa fi anfusikum afala tubsirun, na katika nafsi zenu wanadamu, je, hamjioni? Hamuoni uumbaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Haiwapitii katika akili yenu kwa Mwenyezi Mungu anataka kupwekeshwa na kuabudiwa. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuwekea vyote hivi ili mwanadamu aweze kukua na kuendelea, lakini lengo kuu likiwa wama khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba wanadamu na majini ila kwa ajili ya kuniabudu. Tukiona kumjua huyu Mwenyezi Mungu, wa fi anfusikum afala tubsirun, katika nafsi zenu bado Waislamu hamjioni. Angalia jicho ni kitu kidogo sana. Mwenyezi Mungu ameweka kitu cha kuonea ni kama punje ya aliyeti, punje ya choroko ndio ambayo inaona, inamuona aliyekuwa mbali, inaona mbingu, inaona ardhi. Huyo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyekuumba kwa vitu hivi. Bado Muislamu utanaba, bado Muislamu huzinduki. Ndugu yangu Muislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kalifanya jicho lako liweze katika hiyo vitu kumi tabaka kubwa Mwenyezi Mungu ameliumba, akalifanya jicho lako liweze kuzunguka huku na huku, liweze kutembea, liweze kuwa na sura nzuri. Lakini Mwenyezi Mungu hakutosheza bado juu hapo, akaliwekea pazia. Jicho lako linapotaka kuingia kitu, mdudu akipita haraka haraka umefunga hii bodi ya jicho linalofunga, sijui inaitwaje, unafunga jicho yote katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kakuwekea vitu hivi mwanadamu ili uone kwamba Mwenyezi Mungu yupo na huyo ndio Mwenyezi Mungu ambaye anatakiwa kuabudiwa. Bado haikupitii Muislamu katika akili yako kuona jinsi gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifanya kazi yake kwa usanifu uliokuwa mkubwa ambao hakuna mwanasayansi yote au mwanadamu yote anayeweza kufanya kazi hiyo. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaliwekea jicho mishipa mbalimbali ambayo inazunguka, mshipa mmoja tu ukiminika hali inakuwa mbaya. Na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akauwekea juu ya jicho akaweka nyusi kwa ajili Mwenyezi Mungu akaziweka kwa taratibu maalum ili ziweze kukinga na madhara mbalimbali. Huyo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Bado ndugu zangu, katika nafsi zetu Waislamu bado hatujioni, hatujipimi. Muislamu, jipime nafsi yako, jiangalie katika nafsi yako viumbe Mwenyezi Mungu alivyokuumba, alivyokutengeneza, basi ujue kwamba hapana shaka kuna muumba mmoja ambaye ni Mwenyezi Mungu